Tayari kumpa ushirikiano mkurugenzi wa jiji la Mwanza ndugu Kibamba kuanzia leo.
Mkutano huo uliokuwa chini ya mwenyekiti wa mkuu wa wilaya Nyamagana ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani humo Mary Tesha Onesimo umeingia doa baada ya wenyeviti hao kuamua kutoka ukumbini.
Jumatatu tumewasiliana na mkuu wa mkoa, tunaenda ofisini na amekubali. Na Mheshimiwa Rais tunataka yamfikie haya kwamba mtu wake aliyemtuma kuja hapa hafai kwenye jiji la Mwanza, amuondoe. Na vinginevyo hatufanyi kazi pamoja na yeye wala hatutampa ushirikiano. Watendaji wa mtaa hawana ofisi. Kwa tuliko ofisi zenyewe ni za kwetu mpaka kwenye majumba yetu. Unakuta kata moja ina mitaa 10, lakini watendaji ni watatu. Sasa kama watendaji ni watatu, unategemea watawahudumia wananchi? Kwa maana hiyo awajengee ofisi, atuletee watendaji wa kutosha, walale maeneo walipo wananchi na wasiombe rushwa.
Msimamo wetu kwanza, haturudishi mihuri, tutaendelea kutumia mihuri kwa sababu nembo ya mwenyekiti wa mtaa kujulikana ni muhuri, na vile vile tutaendelea kufanya kazi za majukumu ya wananchi wetu kwenye mitaa yetu, na hatutahudhuria mikutano ya kamati ya maendeleo ya kata kwa sababu mkurugenzi sisi hatutambui.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba akazungumza na waandishi wa habari kuelezea sababu za wenyeviti hao kunyang'anywa mihuri.
Jana tumetoka Ibanda kwenye mgogoro wa ardhi kwa hapa Mwanza, tulikuwa Ibanda na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Wameuza maeneo ya serikali kwa watu ambao hawahusiki. Mamlaka ya kuuza hawana, lakini wamefanya kwa sababu ya mihuri yao. Na wamekuwa wakiuza, wakishuhudia hata mauzo ya kwenye ardhi hata za watu au ardhi moja mara mbili, huku wakijua kwamba wanafanya makosa yale. Na wamekuwa wakipata wanaita 10% ambayo haikatiwi risiti wala kwenye mapato yale ya mtaa wananchi hawasomewi.
Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mary Tesha Onesimo akifungua mkutano huo alioitisha ili kukumbushana majukumu yao ya kiutendaji, amewataka wenyeviti wa serikali za mitaa, watendaji wa mitaa na watendaji wa kata kuwatumikia wananchi kwa uadilifu katika shughuli zao za maendeleo na kutokuwa chanzo cha migogoro.
Tusiwe vyanzo vya migogoro kwa sababu ya vyama vyetu. Tusiwe vyanzo vya migogoro kule kwenye mitaa, maana tunapokeaga migogoro mingi. Migogoro inakuwa mingi, mingine inasababishwa na wenyeviti wa mitaa. Wenyeviti wa mitaa wanasahau majukumu yao, wanaenda kusimamia uuzaji wa ardhi. Hapo hajahusishwa mtaalamu yoyote wa ardhi wa halmashauri. Kumbe mtu anauza ardhi imepita juu ya bomba la mafuta au juu ya bomba la maji, au anauza kiwanja cha wazi kimeachwa kwa ajili ya huduma za jamii, na mwenyekiti anasimamia pale.
Hawa ni wenyeviti wa serikali za mitaa katika halmashauri ya jiji la Mwanza ambao wameamua kuvunja mkutano ulioitishwa na mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mary Onesimo Tesha. Kutoka katika viwanja hivi vya Gandhi, ofisi za mkuu wa wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza, naitwa Mabere Makubi wa ITV.